Niko na maoni yake John Mbadi kuhusiana na kulalama kwenyewe, lakini kabla tujaenda hapo, basi tuangalie Wakenya pale nje wao wanasemaje kuhusiana na swala nzima. Mwanahabari wetu pale hivyo akiwa upande wa jiji kuu Elias Ombogo ako na haya ambayo ametutayarishia, ama ako na hawa Wakenya ametutayarishia, watupe maoni yao. Tutazame kiasi.
Hii leo niko katika maeneo ya Jeevanjee na katika makala ya TBT tunaangazia mada yetu kuhusu ikiwepo wawaniaji viti mbalimbali, wawakilishi wadi na wabunge wanahitaji kuwa na shahada ya degree ili waweze kuwania viti humu nchini. Na huku niko na baadhi ya Wakenya mbalimbali wako tayari vabinivu kutoa mapendekezo yao kuhusiana na mada husika.
Ya, mi naitwa Zablon Amanaka ya kutoka kule Kibera, na ningependa kusema ya kwamba ningewania na napenda niwanie mi pia MCA kule Lindi laini 7. Ya, so hayo ndio maoni yangu. Ya kuwa na degree ningependa kusema sio jambo la lazima katika uongozi. Manake katika uongozi tunafaa tuangalie quality za leader as a leader, not a political leader. Ndio maana Kenya nchi yetu imepata challenge kama hayo, manake tunaweka watu wale ambao wako pale na degree katika maofisi neni, lakini hawajui katika huko katika mitaani kwenyewe wananchi hawafeel, hawana ile feeling za wananchi kabisa.
Naitwa Grace, natoka eneo la Kibera. Naona wanafaa kuwa na shahada, wanafaa kuwa yani wapewe the chance to have the yani wa increase their politics hivyo sasa ama.
Majina naitwa Danrai Otieno. One of member la Bunge la Mwananchi. Na hii story tunasikia about Chebukati anatuambia hapa lazima MCA wakuwe na degree. My friend, hii uongozi haitaki degree. Kwa sababu tumeona wengine wako na degree na wao ndio wako corrupt kushinda hata wale wako na degree. MCA kukuwa na degree, MCA mwenyewe ndio ana interact na ule mtu wa chini. Na mtu wa chini ana degree. Basi kama wanataka watu wa degree, watu wa degree pia wakae pahali wachague hao watu wa degree. Kwa sababu huwezi niambia wewe utafungiwa democracy right kusimama ama mtu akuchague because hauna degree. MCA hata kama wangetuambia wafike form 4, mtu wa form 4 anajua kuandika na kusoma na anaweza sema English kidogo na Kiswahili. Na huko kwa wodi hatuoni hata haja ya kusema English na Kiswahili because we have to cultivate our cultures. Kama mimi natoka Siaya naenda kusoma Central au Alego Central, inafaa tuongee huko hii culture yetu ya Wajaluo endelee. Tuseme huko Kijaluo, huko kwa county. Hapa Nairobi ndio tuseme Kizungu. Mimi ningependa kusema hivi. Hii sheria hata kitambo tulikuwa na masheria na tulikuwa na makings na tulikuwa tunasoma na degree. Ama ulikuwa unasikia watu wa kitambo hawakuwa na degree kwa sababu hawakuwa wanatunga masheria. Sheria inaweza tungwa ina depends na wananchi wanataka nini. Sheria ni ile kitu wananchi wanataka, si ile kitu serikali inataka. Si watu wawili watatu watakaa chini watuambie ati lazima wakuwe na degree. Sheria unaweza sema sahihi hakuna kukanyaga nyasi. Hiyo si sheria. Ni sheria. Na sasa hiyo ndio sheria tunasema haitaki English, haitaki degree. Sisi tunapinga hiyo kitu, watu wawachwe wang'ang'anie viti vile wanataka. Kwa sababu wanajaribu kufungia wale wengine wasipate nafasi ya kung'ang'ania hizo viti, kusema degree. Mi ndugu yangu nakuuliza, saa hii uliza hata Wakenya. MCA saa hizi ukienda huko wengine wanakimbia na baiskeli, wengine wanakimbia na pikipiki. Na hao ndio wako na ile direct connection na wananchi. Wananchi ukiwaambia ati wanaenda kutunga sheria because kuna degree, hiyo kuambia sasa wao wale wako na degree ndio watakuwa wanatunga sheria, wewe unafuata because hauna degree. Kwa wabunge mi nilikuwa naona wako na degree kwa sababu hapo unajua sasa budget ni ya Kenya. Hata mimi nikitaka kuja hapo lazima nitakuwa na degree. Kwa sababu hapo lazima uongee Kiswahili na Kiingereza na lazima ukuwe na kitu kingine kwa akili kidogo. Sasa kusema hapa kama utaamua kukuja hapa lazima ukuwe na degree, lazima ukuwe na masomo kidogo. But huko chini tunasema hakuna story ya degree. Huko chini watu wang'ang'anie vile wanaweza. Wale wamesoma na wasiosoma wako kwa kiwanja. Ndugu yangu wacha nikwambie hivi. Unajua wananchi wanaamua. Wewe kuja na degree yako. Mwingine asikuje na degree yake. Muuze hizi sera zenyu. Wao wataamua wanataka mtu wa degree ama mtu si wa degree. Hiyo ndio ningependa kusema.
Asante sana. To start with, my name is Alvin Onyango. Mi ni member wa bunge hapa na wania kiti ya speaker katika bunge.
Hopefully by August nitakuwa nimekuwa speaker wa bunge. Now this is what I want to say. Degree is good at all levels, but representation in itself does not need a degree. Let's take an example. An MP wants a piped water in his own village, or an MCA for that case. The director for water, whether at water or whichever water services board is there, whoever is heading that department needs to have a degree because he needs to be a technocrat in the department. But for an MP, a person is going to make noise so that water can go to the ground. Do you need a degree to make such noise? Do you need a degree to know that your people don't have water? Do you need a degree to know that your people don't have roads? Obviously not. Now, these people actually, they want to create jobs for themselves. Ask yourself the cost of a degree in Kenya. Simply from the University of Nairobi. How much will it cost you to do maybe your Bachelor of Commerce, maybe in accounting or in HR? Very expensive, not unless you are sponsored by government to do it. Registering to take a degree from that institution will cost you not less than 1.2 million. Going to a local school because you don't have money to go to a university to pursue a degree, and now you have the ability to represent your people, then someone just wants to eliminate you simply because you don't have a degree. It's not being fair at all. Let's go with our constitution itself. Don't go with these acts of the parliament, because those acts were enacted by people who are earning over 1 million every month and they can afford to go for the degree. Now, people who are from high school and they want to represent their people in the village, where are they going to? At the age of 21, you qualify to be an MP. At the age of 21, you are just from high school. Now they want you to have a degree. So it means they are eliminating some people. That is inconsistent with our constitution, because at the age of 21, no one in Kenya, no Kenyan youth will be representative of his people. Because at 21, you are from high school. The constitution allows you to vie. But now the parliament is enacting something which will bar you from vying. Number two, concerning the same degree. The constitution has made it very clear that any person in Kenya who can speak Kiswahili and English, those are the languages we are using in this country, is allowed to vie. Now, if you tell me that I need to have a degree so that I can do these things, how is my degree being relevant with speaking English or Kiswahili? I think once I know how to do it, I'm qualified, because that's what the constitution says. And then the last thing, I'm not going to participate in a process to elect someone who cannot elect me. If I don't have a degree, it means I will be electing only degree holders. But me, I cannot be elected. Is that democracy? In democracy, it is equal chances for all. I can elect and I can be elected. But telling me that I'm a fool, I cannot be voted for, but that fool should vote for others, is not called for. And if they want a degree, a must, then let this country be divided into two. Graduates to elect graduates.
Intelligence ya kuongoza, lakini sio degree. Hiyo ndio naweza sema ile machache niko na, ningekuwa na mengi kama naweza kumbuka, lakini hakuna haja ya degree kwa uongozi. Wale watu wana madegree wawekwe kwa maofisi, watumiwa na ule mtu ana hekima ya kuongoza ambaye atatuongoza kama Kenyatta vile walikuwa wanasema wanafanya. Asante.
Kwa majina naitwa Liverson Mjomba na mimi ndio nawakilisha jimbo la Pwani katika Bunge la Mwananchi. Maoni yangu ni haya kuhusiana na degree. Nasema hivi, viongozi huwa wanachaguliwa na Mungu ama wanatoka kwa Mungu. Mambo ya kusema kwamba lazima mtu akuwe na degree ya masomo, huo ni ufedhuli na huo ni uhaini na hiyo ni kama blasphemy kwa wale walio wengi ambao hawajaenda shule. Sababu saizi kuna watu wengi wako totally disappointed. Watu wanaumia, hawana pesa kwa mfuko, hawana chakula, mateso ni mengi sana. Yaani unapata kijana amefika miaka 40, miaka 35 bado hajaoa. Mtu anaoa akiwa na 60 years, anapeleka mtoto wa kwanza for nursery school akiwa mzee, akienda na mkongojo.
Kwa sababu amechelewa kuoa. Mateso ni mengi sana. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hakuwa amekuwa na degree kuongoza nchi, hata rais wa pili, na nchi iliongozwa vizuri na tulipata misingi mzuri. Sioni haja ya kusema kwamba lazima mwananchi akuwe na degree ndio aingie bunge ama kuwe MCA. Vijana wengi hapa Kenya wako na vipawa, wamezaliwa na akili nzuri, tunafanya mambo mengi. Tunaomba hivi, tafadhali, kukipatikana Mkenya yote ama mtu yote ako na uwezo na ako na maarifa Mungu amemjalia, tafadhali apewe fursa hiyo na nchi iendelee mbele.
Naam, Mariam Ojwang, hayo ndio mapokezi ya wananchi mbalimbali kuhusiana na iwapo ikiwa waniaji bunge ama wawakilishi wadi wanatakikana kuwa na shahada ya degree. Na kukujia kutoka maeneo ya Jeevanjee, sina la ziada, labda uchukue usukani kwako studio. Shukran sufufu.